Haya, Miraji Athman anajaribu kuweka nafasi sasa ile pengine. Weka pale kule. Hii inaweza ikawa ni kwa mara ya kwanza jua linaanza kuchomoza Iringa kabla ya Tanga. 1-0 ikiwa dakika ya 58 tu ya mchezo. Hii inaweza kuwa ni ukaribisho mbaya kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa Coastal Union Wagosi wa Kaya ambao wametumikia misimu miwili nje ya ligi kuu. Zawadi Mauya, nafasi nzuri sana ambayo ilitengenezwa na Miraji Athman ikatumiwa vyema na Mauya kuweza kuiandikia bao Lipuli FC, mchezaji ambaye alitokea Kurugenzi. Wakati huu ikiwa nyuma kwa goli 1-0. Ulinzi wa watu wanne ukiwa umewekwa pale. Adeyo! Gonga pasi bado nafasi tena, Coastal Union anarejea tena mchezoni. Wanarejea tena mchezoni Coastal Union Wagosi wa Kaya. Wanaweka kambani bao la kusawazisha dakika ya 69 ya mchezo na kufanya sasa majukwaa pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza kuishangilia Coastal Union katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani kucharuka.
Pigwa na Abium ambayo ikagonga mtambaa panya na kurudi na Mwamnyeto akamalizia kwa kupiga voli ya shuti na kuwa goli.
Bakari Mwamnyeto anatoa salamu zaidi kwa wanatanga na Coastal Union kwa kuweza kuiandikia bao la kusawazisha Coastal Union, mpira wa adhabu ambao ulipigwa na Adeyum.
Ya, ni kweli.
Wanapata bao la kusawazisha Coastal Union na kuweza kurejesha sasa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.